Bana, hii ni taarifa mpya sasa hivi kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa CEO wa EFM pamoja na TVE, namzungumzia Francis Caesar aka Majizo. Majizo ameweka post ambayo imewaonyesha watangazaji wake wa nne na amewaaga rasmi. Hii ni post ambayo kwenye picha anaonekana MAULID Kitenge, lakini pia Gerard HANDO, BDOZEN, lakini OSCAR OSCAR pia ameonekana kwenye picha hii, na Majizo ameisindikiza na caption, ilikuwa wakati mzuri sana kufanya kazi na ndugu zangu MAULID Kitenge, Gerard HANDO, BDOZEN na OSCAR OSCAR. Nitaendelea kuwashukuru na kuwaheshimu sana kwa mchango walioweka hapa EFM na TVE. Nawatakia mafanikio katika ajira zao mpya. Mafanikio yao ni mafanikio ya tasnia na hiyo ni furaha yangu. All the best ndugu zangu. Alafu wakaweka hashtag muziki unaongea. So Majizo amewaaga rasmi watangazaji wake wa nne kutoka kwenye kituo chake kwenda kwenye vituo vingine vya kazi, kwa sababu bado BDOZEN hajatangazwa popote, lakini pia OSCAR OSCAR hajatangazwa popote, huku kuna tetesi kwamba huenda akawa anaenda Wasafi Media. So hivi ndivyo ambavyo Majizo ameshare posti hiyo hapo kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram na kuwatakia heri hawa watangazaji wa nne ambao kwa sasa wanaondoka kwenye media yake au wamekwisha ondoka. Si wengine ni MAULID Kitenge, lakini pia OSCAR OSCAR, BDOZEN pamoja na Gerard HANDO. Kwa hiyo walikuwa wanazungumza kuhusiana na Jonijo, basi huenda akawa anaendelea kusalia EFM. Nani mwingine atahusika kwenye usajili? Tuendelee kusubiri, lakini hii ni kauli rasmi ya Profesa bosi muungwana wenyewe anamuita, mara baada ya watangazaji wake wa nne kutangazwa kwenda kwenye media nyingine. Maoni yako ni muhimu sana. Unahisi Dozen atakuwa anaelekea wapi? Asante sana kwa kuichagua SamMisago TV. Endelea kutufuatilia, tufollow pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu @SamMisago. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia usiache kuacha comment, na nikusihi endelea kuichagua Farasi application kama application yako namba moja ya usafiri wa mtandao. Iwepo kwenye simu yako sasa hivi, download, utanishukuru baadaye. Kuna ofa tofauti tofauti kwa ajili yako, kuna usafiri wa bei rahisi, nafuu kabisa, lakini salama. Unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Fanya hivyo sasa hivi, kuwa na application ya Farasi, kuwa mjanja.